Leo nikikwambia duniani kuna mambo mengi, mambo ya kutisha, mambo ya kishetani, mambo ya ajabu sana. Inawezekana usipinge kutokana na mambo yote ambayo umewahi kuexperience katika maisha yako. Ndiyo bana, duniani kuna mambo mengi sana ya ajabu ambayo yanafanywa, yanatokea kila kunapokucha. Leo wacha tumfahamu bwana mmoja anayefahamika kama Joseph Fitz. Hatari sana huyu jamaa. Yaani hata shetani asingeweza kuthubutu kuyafanya mambo aliyoweza kuyafanya akaingia katika historia duniani. Sawa, wacha siku ya leo tukijue kisa cha bwana Joseph Fitz, baba mzazi aliyemshikilia binti yake mateka kwa miaka 24 bila kuona jua wala mwanga wake. Akambaka zaidi ya mara 3000 na kumzalisha watoto 7 huko nchini Austria. Ni unyama kiasi gani? Ukishangaa ya Mwafrika utastaajabu ya mzungu. Karibu sana. Hii inaitwa Real Time TV. Ili kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Ilikuwa ni kipindi cha majira ya joto mwezi Agosti ya mwaka 1984. Mwaka na mwezi ambao Prince, msanii wa R&B wa pop wa nchini Marekani, alikuwa anaachia kibao chake kinachofahamika kama Purple Rain. Kilitikisa sana duniani, watu wengi walikipenda, ilikuwa ndo hit song ya dunia kwa kipindi hicho. Mwezi na mwaka ambao Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso, alikuwa anabadilisha jina la nchi hiyo ya Burkina Faso kutoka Upper Volta, na hasa ndio mwezi na mwaka ambao binti wa miaka 18 Elizabeth Fitz alianza kuishi maisha ya kuzimu aliyoingizwa na baba yake mzazi, baba mshenzi. Katika kipindi hicho cha majira ya joto, wakiwa peke yao katika viunga vya bustani ya nyumba yao, nyumba ya Bwana Fitz, huko nchini Austria, katika mji unaofahamika kama Amstetten. Mzee huyo alimuita binti yake Elizabeth ili amsaidie kushika mlango aliyokuwa anatengeneza katika nyumba ya chini, yani handaki. Wazungu wenzetu wanavyojenga nyumba mara nyingi huwa wanajenga handaki kama ikitokea tatizo ama hifadhi ya muda iweze kuwasaidia kipindi cha matatizo. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya jadi ya maisha yao, kujenga nyumba juu, lakini chini wanajenga handaki ambalo ni zuri kama nyumba ya juu ilivyoweza kuwa. Kama ilivyo imani ya watoto ama imani ya mtoto kwa baba huwa ni kubwa sana, na wala mtoto hakuwa na mawazo mengine zaidi ya kujua huyu ni baba, huyu ni mzazi, na anajihisi yu salama muda wote kipindi ambacho anakuwa na baba yake mzazi. Hivyo asingeweza kuwaza lolote lile akiwa na baba yake mzazi. Basi binti huyo akashuka ngazi ili aweze kumsaidia baba yake huko katika handaki hilo, akiamini kwamba baba anahitaji msaada. Baba ndiye Mungu wa tatu baada ya Mungu wa pili ambaye ni mama. Bila kujua maskini Elizabeth alikuwa anasaidia kushika mlango wa jela yake ambayo aliishi kwa robo karne. Ndivyo wanavyosema Waswahili, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hakujua maswaibu ambayo yatafuata dakika chache mbele. Naam, ilikuwa ni dakika chache tu baada ya kumaliza kumsaidia baba yake, akitaka kupanda ngazi kutoka juu, ghafla kitambaa kinyevu kilichowekwa dawa aina ya ether aliweza kushindiliwa puani kwake na mdomoni mwake, akalala 444. Zzzz. Alipozinduka akajikuta katika jela ya madhira ambayo haikuweza kuwa katika mazingira ya kawaida. Ilikuwa ni mwanzo wa maisha mengine ambayo hata wewe leo ambaye tuko pamoja na kupa historia hii katu hutopenda kuyapitia mapito haya katika maisha yako. Maisha yasiyo na uhuru yalikuwa ni maisha ya hovyo, na baba mshenzi baba yake aliweza kumfungia humo kwa miaka 24 bila mtu yoyote kuweza kujua. Si polisi waliokuwa wanahaha katika kupeleleza na kumtafuta hawakuweza kufanikiwa. Si ndugu wala jamaa wala mke wake aliyekuwa anafahamika kama Rosemary, mama yake Elizabeth, aliyeweza kujua kwamba Elizabeth yuko wapi, Elizabeth amepotelea wapi. Aliyejua Elizabeth yupo wapi ni Bwana Fitz peke yake, ambaye alikuwa ndiye baba yake mzazi na ndiye aliyeweza kumteka. Ndiye baba huyu ambaye ana roho mbaya zaidi ya shetani. Na huyu Fitz ndiye aliyewaambia ndugu na polisi kuwa Elizabeth amekwenda kujiunga na makundi ya waovu, yani cults. Kwa maana si mara moja aliweza kutoroka na kujiunga na rafiki zake katika maisha ya ujana katika mji wa Vienna. Ila aliweza kurudishwa na baba yake au mara nyingine aliweza kurudishwa na polisi. Hivyo baada ya Fiz kusema ametoroka na kwenda kujiunga na makundi ya waovu wa rika lake, kila mmoja aliweza kuamini kutokana na usumbufu wake kipindi akiwa yupo nyumbani kwake, na hakuna aliyeweza kutilia shaka kuwa yupo katika handaki na kwenda kumchunguza ama kumtizama kama Elizabeth inawezekana yuko katika handaki. Ndiyo, Elizabeth alikuwa katika handaki, huku juu polisi na ndugu zake wakiwa wanamtafuta sana. Handaki ambalo Bwana Fiz alijenga bila vikwazo vyovyote vile. Lilikuwa ni handaki tu ambalo aliweza kulijenga katika nyumba yake. Lilikuwa ni handaki ambalo liliweza kujengwa chini katika nyumba yake ambayo inapatikana huko nchini Austria. Ilikuwa ni kawaida tu kwa mamlaka na serikali walitoa ruhusa bila vikwazo vyovyote vile, unaweza ukajenga handaki, wala haina kikwazo chochote kile, hahitaji ulipie nini wala nini, we ni bure. Pesa zako jenga handaki. Kwa nini ilikuwa ni rahisi sana? Ni kipindi cha fukuto la vita baridi duniani na hususani vilivyogusa bara la Ulaya pamoja na Austria ikiwemo. Kuna baadhi ya vita zilizopasua dunia pande zote mbili, pande za kibepari na kijamaa, na kuleta tahadhari kubwa, kwani watu walipata funzo katika vita mbili za moto za dunia ambazo zilitangulia kuwahi kutokea duniani. Ndipo watu wengi walijihami sana kwa kujenga mahandaki, na nchi hiyo ndogo ilikuwa kama kituo cha kimkakati. Basi kutokana na hili, watu nchini humo kujenga mahandaki kwa ajili ya silaha na vyakula ilikuwa ni kawaida sana. Hata Bwana Fiz alipoomba kibali mwishoni mwa mwaka 1970 hakunyimwa, na zaidi aliweza kufadhiliwa na serikali ya mji kujenga handaki hilo, ila hakuna aliyejua kwamba katika jengo hilo kuna handaki ama handaki hilo lilikuwa lina lengo gani hasa. Aliweza kuajiri mtu wa kuchimba shimo kubwa kwa ajili ya ujenzi, mtu ambaye alikaa viungani mwake kwa siku 30. Majirani walikuwa na wasiwasi walipoona mtu akitoka na vifusi vikubwa sana vya udongo kupandisha juu akiwa na toroli, ila hakuna aliyeweza kuuliza kutokana na ukali wake ambao kumwadhibu mkewe tu na watoto wake ilikuwa ni kawaida sana kipindi hicho. Hakupata shida ya kuchanganya zege imara, alitumia ujuzi aliopata katika makampuni ya ujenzi alikokuwa ameweza kuajiriwa. Hivyo alichanganya zege imara na kuliweka juu ya nyumba yake na kuliweka juu ya vyuma, likawa ni zege lenye uimara mkubwa sana, kama injinia aliyesoma chuo cha Musti huko Mbeya au chuo cha DIT huko Dar es Salaam. Akiwa na elimu ya uhandisi wa umeme, alisuka mlango mzito kwa kutumia remote control, na ili uweze kufikia mlango huu na kuweza kuingia ndani, ilibidi ufungue milango mingine 8 ya kawaida ndipo uweze kuingia. Na humu ndani mlikuwa na bafu, kulikuwa na choo, kulikuwa na jiko, kukaweza kuwa na chumba cha kulala na kukawa na vizuizi vizito sana vya sauti, yani sound proof. Humo ndimo alipokuwepo Elizabeth. Hata aimbe nini hakuweza kusikika. Mwaka mmoja mbele, ili kuua wasiwasi waliokuwa nao majirani wengi juu ya vifusi vilivyokuwa vikibebwa na yule mchimbaji, alijenga bwawa kubwa la kuogelea, yani swimming pool, juu ya handaki hilo alipokuwemo binti yake, ili watu waliokuwa na mashaka ya tani na tani za vifusi vilivyokuwa vinabebwa na toroli wajue vimetoka hapo katika bwawa. Maskini ndugu walikuwa wakijivinjari na kuogelea juu ya bwawa hilo, wasijue wanaogelea juu ya binti yao aliye ardhini futi 6. Lakini kitu ambacho unaweza kujiuliza ni kwa nini mkewe Rosemary wala hakuwaza kuenda katika vyumba vya chini na kufuatilia. Yote hayo inawezekana ikawa ni maswali mengi ambayo unajiuliza, lakini vyanzo mbalimbali vinasema Bwana Fiz alikuwa ni mkali, alikuwa ni katili, aliyekuwa na mambo ya kumtandika mkewe mara kadhaa na kumtishia kuweza kumuua, jambo ambalo lilimfanya Rosemary asifuatilie kabisa mambo ya mume wake. Na hata kipindi cha nyuma Bwana Fiz aliwahi kumbaka binti yake Elizabeth akiwa na miaka 11 tu, na mkewe akajua, lakini hakuwahi kutoa taarifa kokote kwa kuhofia maisha yake. Ukatili wake ndio ulimfanya asifuatilie mambo yake kabisa, na hata mawazo ya kushuku kuwa binti yake anaweza kuwa katika handaki hilo hakuweza kuwa nayo. Siku ya kwanza tu alipoweza kufungiwa huko chini, alifungwa na minyororo kwenye mkono wake, mikono yake ikafungwa nyuma, kisha mnyororo huo ukafungwa kwenye tengeru kubwa sana la kitanda cha chuma. Hakuweza kujongea zaidi hata ya mita 1. Baada ya siku mbili mbele alimpa zaidi ya uhuru wa kujongea baada ya kuifungua mikono yake na kufunga mnyororo huo kiunoni mwa binti yake. Si kwamba alifanya hivi kwa sababu alikuwa anamuonea sana huruma binti yake, la hasha. Alitaka afaidi vizuri penzi lake bila bughudha yoyote ile. Baba mshenzi huyu. Ndio maana nilikwambia huyu baba, huyu mzee ni zaidi ya shetani. Usibishe. Twende tusonge. Maisha ya Elizabeth huko chini yalikuwa ni magumu mno. Unyevu usiokwisha ulichuruzika ukutani ukitoka katika bwawa la kuogelea aliloweza kulijenga juu yake, na aliufuta kila siku kwa mataulo. Panya waliokuwa wengi sana ambao ilifikia hatua akaweza kulazimika kuwashika wengine kwa mikono, na upweke katika miaka 5 ambayo alifikiria kujiua mara kadhaa kabla ya kuweza kupata ujauzito na kupata mtu wa kumliwaza na kuachana na mawazo ya kujiua, ambapo huku juu dunia iliendelea kujizungusha katika muhimili wake pamoja na kulizunguka jua. Siku na miaka ilikwenda wakati Elizabeth akiwa chini ya ardhi, akiwa hana siku wala miaka. Matukio makubwa yalikuwa yakitokea, lakini yeye yupo tu, kama vile kuanguka kwa ukuta wa Berlin, kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, kuachiliwa huru kwa Nelson Mandela, mauaji ya kimbari ya huko Rwanda, tukio la kigaidi la Septemba 11 nchini Marekani na mengine mengi sana. Hakuweza hata kujua kinachoendelea duniani ni nini hasa. Zaidi matukio makubwa kwake ilikuwa ni kubakwa kila siku na baba mzazi ambaye alidhani ndiye mlinzi wa kwanza wa maisha yake. Alimwamini, kesho yake akiamini itakuwa imara sana akiwa naye, lakini akageuka kuwa baba mshenzi, baba shetani. Waislamu wao wanasema sheitani. Alibakwa mara nyingine zaidi ya mara moja kwa siku. Alionyeshwa filamu za ngono na akaamuriwa afanye kile anachokiona humo. Naam, ni baba mzazi ndiye alikuwa anafanya haya kwa mwanaye wa kumzaa mwenyewe. Wanaume tuna nini sisi? Mbona wengine wanakuwa ni washenzi hivi? Baada ya miaka 5 ya upweke, alipata mimba baba yake na kumzaa mtoto wa kwanza wa kike aliyeitwa Kerstin. Alijifungua katika mazingira magumu na yasiyo salama kabisa. Hakuwa na msaada wala akili juu ya masuala ya uzazi. Zaidi alipewa mkasi na kitabu chenye dondoo za uzazi ili kiweze kumuongoza. Ambapo Kerstin alikuwa ni mtoto wake wa kwanza, lakini hakuweza kuishia hapo, bali alizaa watoto wengine 7 na baba yake huyu huyu mshenzi, baba mzazi. Huku kazi kubwa ya Bwana Fizi ilikuwa ni kumbaka na kumletea chakula kilichokuwa kinatunzwa kwenye jokofu. Maisha ya kiafya yalikuwa ni magumu sana kwa binti huyu. Mara nyingine baba huyu aliweza kumwadhibu binti yake kwa kumzimia taa. Mwanzoni Elizabeth alikuwa analia sana, ila miaka ilivyozidi kwenda akaweza kuzoea. Alifanya majaribio kadhaa ya kuweza kutoroka bila hata mafanikio. Fizi alipogundua alimtishia kuwa amefunga shoti za umeme mlangoni, na hata akijaribu kutoroka atamuua na mwanaye hapo hapo wataweza kuuawa wote kwa sumu kali. Licha mara nyingine kupiga kelele za kuomba msaada, hakuna ambaye angeweza kusikia kutokana na sound proof nzito iliyokuwa imefungwa humo. Sasa mnamo mwaka 1996 akiwa amepata uzazi mwingine na kujifungua mapacha, pacha mmoja alipewa jina la Michael, alifariki akiwa na masaa 66 tu. Alifariki kutokana na matatizo ya kupumua, alishindwa kupumua vizuri, hivyo baba yake alimchukua mtoto huyo na kumyeyusha kwa dawa. Baba katili, baba shetani. Bwana Fizi aliweza kuwapandisha watoto watatu wadogo juu ili wakalelewe na mkewe Rosemary. Alichofanya, alimlazimisha Elizabeth huko chini aandike barua kuwa yeye ameshindwa kuwalea na hivyo amemwachia yeye na mama yake wawalee, na yeye anaendelea vizuri, hivyo wasimtafute. Hivyo baba yake akaweza kupanda nao juu kwa siri akiwa na kipande cha barua ya binti yake. Mbinu aliyoitumia ni kuwatelekeza hapo jirani na nyumba yake na kipande hicho cha barua, alafu akajifanya kwanza ndiyo anawaona huku akiwa na ujumbe huo wa kuweza kuwalea hao watoto ambao Elizabeth aliweza kushinikizwa aandike. Rosemary ambaye ni mkewe aliweza kuamini na hivyo kuanza kuwalea wajukuu hao wa mke mwenza ambaye alikuwa ni mtoto wake. Kupokonywa watoto wake watatu na kupandishwa juu kulimpa Elizabeth simanzi kubwa sana, lakini moyoni alijua atakwenda kupata maisha mazuri kuliko hayo ambayo alikuwa anayapitia katika ardhi ambayo wanaishi katika mazingira magumu sana, mazingira ambao wanaweza kupoteza maisha muda wowote ule. Habari iliyokuwepo Austria kwa wakati huo ni kupotea kwa binti huyo, ambapo polisi na ndugu walishindwa kumpata licha ya upelelezi mkali walioufanya hawakumpata. Lakini hakuna aliyeweza kutilia shaka kuwa yupo ardhini katika viunga vya nyumba ya baba yake. Hatimaye ilifika wakati, ilikuwa tarehe 19 mwezi Aprili ya mwaka 2008, baada ya miaka 24 kupita, ndipo Elizabeth aliuona uso wa dunia kwa mara yake ya kwanza. Inawezekana haikuwa mipango ya Bwana Fizz, bali wakati ulifika tu, na hakuna mwenye mabavu ya kushindana nao. Wakati ukisema huu ni wakati wangu, hauwezi ukashindana nao. Ni siku ambayo mtoto wa kwanza mkubwa wa Elizabeth na baba yake aliyekuwa anafahamika kama Kerstin, aliyekuwa na miaka 19, alikuwa anaumwa mahututi sana. Ndipo Elizabeth akamwomba baba yake ili apeleke hospitali kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Bwana Fizz aliweza kushikwa na huruma. Hivyo Fizz alimwamuru Elizabeth amsaidie kumbeba Kerstin kupanda naye juu, na ndiyo kwa mara ya kwanza Elizabeth aliuona uso wa dunia, ila aliweza kuamuriwa arudi tena chini punde tu baada ya kumsaidia, na mlango ukafungwa ba. Akampagia Kerstin kwenye gari yake aina ya Mercedes Benz na kumpeleka hospitalini katika hospitali ya jirani. Hapo hospitali kukaibuka jambo jipya, nalo ni wasiwasi wa madaktari na manesi juu ya tukio hilo la kupotewa kwa Elizabeth liliweza kuripotiwa miaka kadhaa katika vyombo vya habari. Kwanza madaktari walishtuka sana kuweza kukipokea kiumbe kilichokuwa na muonekano mbovu wa mpangilio wa meno na kikiwa na matunzo hafifu sana. Pili, walikuwa wanajua kisa kizima cha kupotea kwa binti wa Bwana Fizz kilichokuwa kimeweza kuripotiwa mara nyingi sana katika vyombo vya habari. Hivyo baada ya Fizz kusema mtoto huyo ni wa Elizabeth ametelekezwa kama wale wengine, madaktari wakamkatalia, wakamwambia hawawezi kumpa matibabu hadi mama yake awepo. Ambapo mpango mzima wa Bwana Fizz ulikuwa ni kumfungulia binti yake bila kuzua maswali ambayo wangeweza kumshuku kwa kumshikilia, kwani alikuwa na mpango huo miaka ya karibuni kutokana na umri kuweza kusogea sana. Hivyo aliona ni vyema kuziweka familia zake karibu. Lakini sasa mpango huo uligonga mwamba, hivyo hakuwa na budi kumwachilia binti yake ili aende hospitali mwenyewe. Hatimaye kwa mara ya kwanza Elizabeth aliyepotea miaka 24 iliyopita alijitokeza katika uso wa dunia akiwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 42 na kuwastaajabisha sana watu duniani. Jambo la kwanza, akaambiwa atashtakiwa kwa malezi ya hovyo na ya kizembe kwa mwanaye aliyekuwa mahututi sana. Na neno zito la kwanza kutoka mdomoni kwa Elizabeth ilikuwa, jamani, nitakachowasimulia hakuna atakayeamini hapa. Ila aliomba kabla ya kuwasimulia ahaidiwe kutomtia tena machoni baba yake. Akaahidiwa na polisi. Aliwasimulia kisa chote kilichokuwa katika maisha yake. Siku hiyo hiyo Fizz alikamatwa na kutiwa nguvuni. Akafunguliwa mashtaka matatu: mauaji, ubakaji, kumshikilia binti yake kama mtumwa. Kesi ikaweza kuendeshwa, Fizz akakana kosa la utumwa. Wakili wake Bwana Rudolf Maya alijaribu kumtetea kwa kigezo cha kuwa Fizz alifanya vile kwa nia ya kumlinda binti yake asijiunge na makundi maovu. Na kuongeza, alikuwa baba mwema sana katika maisha yake, ambaye alitoa mahitaji yote na kuwanunulia watoto vitabu pamoja na kuwapa matunzo ya malezi. Utetezi ambao ulitupiliwa mbali na mwaka uliofuata 2009, Bwana Fizz akaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha katika jela maalum ya makosa ya jinai inayoitwa Kreuzstein Prison, huku akiambiwa baada ya miaka 15 mbele anaweza kupata msamaha, lakini hadi sasa bado yupo jela akiwa na miaka 84, na taarifa zinasema hali yake kiafya sio nzuri, na yale matumaini aliyokuwa nayo ya kuwa huru siku moja yameweza kufifia, hivyo anaona yeye ni wa kufia jela. Ambapo kwa sasa Elizabeth ana mahusiano mazuri na mama yake Rosemary kuliko hata alivyoweza kuwa mdogo, kwani mahusiano yao baada ya kutoka shimoni hayakuwa mazuri, kwani Elizabeth alihisi kuwa mama yake Alishirikiana na baba yake na hususani alivyobakwa na kutunzwa kisiri. Lakini haikuwa hivyo, na Rosemary aliendelea kuwalea wale watoto watatu wa Elizabeth na kufurahia mahusiano nao mazuri kama wajukuu zake. Kwa upande wa Elizabeth akiwa na umri wa miaka 52 kwa sasa, wanaishi huko mashambani kaskazini mwa Austria, kijiji kilichopewa kodi za siri kikijulikana kama Village X. Hakuna mtu yoyote anaweza kuruhusiwa kufika eneo hilo, si waandishi wa habari wala nani. Hakuna picha inayoruhusiwa, ndio maana hakuna picha za watoto wake wala Elizabeth baada ya kuweza kutoka shimoni, zaidi ya ile aliyopigwa miaka 18 akiwa mdogo. Mpaka sasa ni eneo linalolindwa na mamlaka za usalama za Austria na wamepewa mtaalamu wa masuala ya ushauri, kazi yake ni kuwaweka sawa kiakili. Kwa sasa Elizabeth anaishi na mpenzi wake mpya ambaye ni mlinzi wake, Bwana Thomas Wiener, ambaye wanapendana na anamlinda Elizabeth pamoja na wanaye watatu. Kisa hiki cha ukweli ni kama unatizama filamu hivi ya kutisha, wazungu wanaziita horror movies. Ni kisa kilichoishangaza dunia. Pasipo na shaka hata wewe uliyenisikiliza kimekushangaza sana. Lakini je, umepata somo gani katika kisa hichi? Naamini kila mmoja amepata somo kwa nafasi yake, hususan kwa wazazi juu ya malezi na mazoea kwa watoto wao. Shukrani sana. Hii inaitwa The Great Box ya Real Time TV. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy.